Kimsingi kulikuwa na hoja na hoja zilitokana na, tunapozungumza haya mambo nilikuwa naomba nitumie maneno ambayo yanajirudia mara kwa mara ili Watanzania waelewe. Kuna kitu kinachoitwa IGA na kuna kitu kinaitwa HGA. Tunaposema IGA ni ule mkataba mama, ile dokumenti yenyewe ambayo iliridhiwa bungeni, dokumenti inayotoa framework au inayotoa mipaka, mamlaka, ukubwa na mawajibiko ya kila upande kwa ujumla wake. Hii inaitwa IGA, Intergovernmental Agreement kati ya Tanzania na Dubai. HGA ni mikataba mahususi kwa ajili ya tukio fulani. Hii inaitwa Host Government Agreement. Kwa hiyo mikataba hii ni mikataba inayozalishwa kulingana na mkataba wa IGA. Kwa hiyo HGA ni kamkataba kadogo, ako ka Host Government Agreement ni kamkataba kadogo kwa IGA. Sasa juzi serikali inasema imesikia maoni ya wananchi na kurekebisha mkataba. Serikali imewadanganya wananchi kwa sababu moja. IGA ndiyo iliyokuwa inalalamikiwa na tuligusa vipengele vyenye mapungufu, ikiwemo capacity ya Dubai, ikiwemo kukiuka sheria za ndani, ikiwemo kutwaa mali au kuweka mali chini ya mikono ya kigeni bila ukomo unaoeleweka. Sasa leo serikali inasema inazungumzia HGA, yani Host Government Agreement, alafu inawadanganya Watanzania kana kwamba imerekebisha IGA. Hiyo si kweli. IGA na HGA ni vitu viwili tofauti. Na HGA hii ambayo ndo Host Government Agreement haiwezi kukiuka masharti, yani haiwezi kuprevail dhidi ya IGA, kwa sababu IGA ndio mkataba mama, yani IGA ni katiba na HGA ni kanuni. Kwa hiyo sasa ukituambia kanuni ina miaka 30, IGA ina miaka mingapi? Hoja ya wananchi ilikuwa kwenye IGA. Leo serikali inasema tumezungumzia lease, wameficha mkataba chini ya meza, hawauweki wazi, lakini wanasema tumesaini na mkataba wa lease. Hakuna lease inayozungumziwa katika ule mkataba. Mkataba unazungumzia land rights. Watuambie article 8, article ya 8 kifungu cha kwanza A, B na C cha IGA na article 2, ambapo sisi tulisema zile haki zinazotajwa kwenye hiyo ibara ya 8 ni ibara ambazo zinakiuka katiba na sheria za nchi. Huwezi kumpa mtu mgeni haki ya kumiliki ardhi, ile ni haki ya mzawa. Sasa jana tumesikia wanazungumza jumla jumla lease, lakini watuwekee mkataba wazi ili tuuone. Wakiuweka wazi tutasema. Kwa kimsingi hakuna chochote kilichofanyika kwenye IGA. IGA haramu bado iko pale pale. Walichofanya juzi ni upotoshaji kwa kutumia tu ujanja na choice of diction, kucheza na maneno na kuwachanganya Watanzania ambao wanafikiri miaka 30 ni midogo. Utampaje mtu miaka 30? Bado ni mingi katika uwekezaji tunaotaka. Sasa leo tunaambiwa anachukua asilimia 40, sijui atawekeza sisi 60, atawekeza. Utampaje kiasi hicho kikubwa? Kwani sheria inasemaje? Sheria yetu inasema mali asili za asili zinakuwa mikononi mwa umma. Kwa hiyo kama unataka mwekezaji, maana yake unaenda kwenye taasisi ambazo zinashikamana na umma, sio taasisi za kigeni na kuzipa asilimia 40. Na taasisi zinazoshikamana na umma, labda kama unielewe, kwa watu wasionielewa, unaenda kwa mfano mifuko ya kijamii NHIF inaweka hela huko. Unaenda kwenye benki kama CRDB, NMB, unaona? Unakwenda kwenye soko la hisa, yani sehemu ambako umma, ile TPA inagawanywa katika vipande vidogo vidogo kushughulikia engo tofauti za huduma zilizopo bandarini. Lakini wadau sasa, serikali akiwa mdau mkubwa, wanahisa mkubwa, lakini monopoli nyingine au umiliki mwingine unakwenda kwa mashirika ya kizawa, sio genge la watu.
Tunachokataa sisi ni kuchukua rasilimali za watu, za umma muhimu, kuzipeleka kwenye genge la watu. Wote unasikia asilimia 30 na 60 na 40 wanafikiri ni kitu kidogo. Alafu wanakuambia huyu amewekeza, wametuonyesha hicho alichowekeza. Hiyo feasibility study tumeiona. Leo hii wanawaambia watu huku rais anasema mkataba huu wa HGA, hiyo mitatu waliokuwa kisaini, imetokana na IGA, Intergovernmental Agreement. Andiko la msemaji wa Ikulu linasema inatokana na PPA, Public Private Partnership. Sasa Public Private Partnership inahusianaje na IGA? Na kama ni PPP, kwa nini waende bungeni kuridhia? Walikuwa wanaenda kuridhia nini bungeni? Sasa vitu kama hivi vinaita confusion. Waweke hivi vitu wazi, hiyo mikataba. Kama kweli wamesikiliza, kama kweli IGA imebadilishwa, waiweke wazi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.